Jina Jiwe Kuu halitakuwa geni kusikika likitajwa na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifika jijini Mwanza. Sasa leo nataka nikutembeze kidogo ili tuweze kujua kuhusiana na Jiwe Kuu ambalo linapatikana Kitangiri, manispaa ya Ilemela jijini Mwanza. Naitwa GB Pazo na hii ni BMG Online TV. Leo twenzetu Jiwe Kuu. Nitakuwa na wenyeji wangu ambao tutakuwa tukizungumza mawili matatu kuhusiana na uwepo wa jiwe hili ambalo limekuwa maarufu sana, na mara kadhaa tumekuwa tukiambiwa kwamba wageni mbalimbali wamekuwa wakifika hapa kwa ajili ya kujionea uwepo wa jiwe hili. Tutasikia kwa hivi sasa manufaa ya uwepo wa jiwe hili yakoje, na kabla hatujasikia mengi zaidi, ukiwa unaangalia hapa pia shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea za wajasiriamali ambao wengi ni akina mama ambao hufika hapa kwa ajili ya kuanika mazao mbalimbali ya uvuvi ikiwemo dagaa. Twenzetu Jiwe Kuu, karibu sana. Sasa mwenyeji wangu anaitwa Isaac.
Ndio.
Isaac, mambo vipi?
Poa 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 bro.
Hatujafika Jiwe Kuu?
Tumeshafika, tumeshafika.
Tumeshafika. Okay. Kwa mtu ambaye hafahamu zaidi kuhusiana na Jiwe Kuu, kitu gani unaweza ukamwambia?
Jiwe Kuu ni sehemu ya kitalii. Kama unavyoona watu wanatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya shughuli za utalii wa ndani. Kwa sababu hapa ni kuna eneo ambapo alifika mtu mmoja maarufu ambaye anaitwa Mwanamalundi.
Mtemi Mwana Malundi.
Mtemi Mwanamalundi. Inasadikika alifika hapa akiwa na mbwa wake, lakini kikubwa ni muujiza uliofanyika kwamba alipofika hapa akakanyaga, aliacha nyayo za miguu yake kwenye jiwe.
Okay. Tunaweza kwenda kujionea?
Ndio tunaweza kwenda.
Twenzetu mtazamaji, Jiwe Kuu Kitangiri jijini Mwanza, tukashuhudie nyayo za mtemi wa kabila la Kisukuma anafahamika kama Mwana Malundi. Kama ambavyo nimekuambia, safari yetu ni moja. BMG Online TV leo ndani ya Twenzetu tunakwenda kushuhudia maajabu kabisa ambayo yalitokea miaka na mikaka iliyopita katika eneo hili la Jiwe Kuu hapa jijini Mwanza. Eneo hili ni maarufu sana kwa ajili ya shughuli mbalimbali pia. Sasa tumeshafika. Isaac ndiye mwenyeji wangu. Tuambie Isaac, hapa tuko wapi?
Ndio. Sasa hapa ndo sehemu ambako inasadikika kwamba alipofika akakanyaga hapa, kama unavyoweza kuona kwamba ule pale ndo mguu wa mbele.
Huo unaona.
Ule pale ndo mguu wa mbele na huu ndo mguu wa nyuma kushoto. Lakini sasa
Kwa hili jiwe baada ya kukanyaga hapa likabonyea.
likabonyea. Sasa kwamba hizo ndo nyayo za mguu wake. Lakini sasa kwa sababu ya imani za watu wanaamini kwamba kwenye zile nyayo zake wakiponda ponda wanachukua yale mawe wanaweza kutengeneza madawa kwa imani zao. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda, unaona ile structure ya mguu inapotea. Ndio. Kwa hiyo unaona kwamba wanaponda ponda kwa ajili ya imani hizo kwamba wanaenda kutengeneza dawa kwa imani. Kwa hiyo na ile sura ya mguu ule unyayo unaharibika. Lakini ule pale ndo mguu wa mbele.
Wapo.
Ndio.
Mambo vipi?
Salama.
Tumesikia simulizi kidogo kuhusiana na Jiwe Kuu, eneo ambalo aliwahi kupita Mtemi Mwana Malundi. Unafahamu nini kuhusiana na jiwe hili? Unaitwa nani na utuambie kuhusiana na hilo,
Mimi naitwa Kandila S. Mgejo, ni afisa mtendaji wa mtaa. Hili ni jiwe la maajabu duniani na watalii wanakuja kutoka sehemu mbalimbali kuja kuangalia na nyayo za Mwanamalundi. Mwanamalundi alitokea kisiwa kimoja kinaitwa kisiwa cha Juma akiwa na mfanyakazi wake pamoja na mbwa wake, akawa amepitia kwenye hili jiwe na alikaa kidogo, akawa amepumzika. Na hapo unapoona hapo ni nyayo za Mwanamalundi kuanzia huku mpaka huku. Kwa hiyo ndio historia hiyo, na ni jiwe la maajabu duniani. Inapofika muda fulani linatoa maji. Linatoa maji na kuna uoto fulani ambao unatoa. Huu mtaa unaitwa mtaa wa Jiwe Kuu, kata ya Kitangiri, manispaa ya Ilemela, Mwanza.
ambapo wewe ndiye mtendaji wake.
Mimi ndio mtendaji wa eneo husika hapa.
Tofauti na hizi shughuli ambazo tunaziona hapa, akina mama wakianika dagaa, Mtaa unanufaikaje na pengine uwepo wa jiwe hili na hata watalii ambao wamekuwa wakifika hapa kwa ajili ya kujionea utalii huu?
Mtaa unanufaika tu kama unavyoona wakina mama wanaanika nani dagaa kwenye mwamba, lakini kusema kwamba mapato yote ambayo yanakusanywa hapa bado hatujaliwekea utaratibu kukusanya mapato ili kuweza kuingia kwenye serikalini ili kuweza kutanua nani miradi ya maendeleo pamoja na kuboresha barabara. Na ukiangalia hata barabara yenyewe ni mbovu, sio nzuri, na watalii ambao wanakuja hapa kwa mwezi wanaingia watalii hata 300 na hawatoi gharama yoyote ile.
Na wengi wanaofika hapa ni Watanzania ama hata wageni kutoka nje ya nchi?
Pia kuna Watanzania wengine wanakuja kufanya hapa kuna nini kwa ajili ya kushuti nani kwaya, pamoja na raia wa kigeni ambao wanatoka sehemu mbalimbali wakiwemo raia wa Japani, China pamoja na Korea na nchi mbalimbali duniani.
Ungetamani kuona kitu gani kinafanyika ili kuhamasisha utalii wa jiwe hili?
Nilitamani jiwe hili liboreshwe, kwanza lijengewe uzio, paweko na sehemu ya parking na sehemu ya choo na sehemu ya vinywaji, ili watalii wanapofika wanapumzika sehemu fulani, baadaye wanatembelea hili jiwe kwa ajili ya kulinda hii rasilimali muhimu na jiwe hili la maajabu ambalo ni kivutio kikubwa cha utalii. Na pia ninatoa rai kwa wananchi waendelee kulitunza hili jiwe, na pia serikali kupitia Wizara ya Utalii kuweza kuliweka kwenye chanzo cha mapato, kulitangaza kama kiwa sehemu ya utalii duniani.
Nikushukuru sana mtendaji.
Nashukuru sana mwandishi wa habari.
Ngoja tuendelee kujionea ama kutembea ili tujionee maajabu mengine ya jiwe hili. Haya, mtazamaji, hapo tulikuwa tukizungumza na mtendaji wa mtaa huu wa Jiwe Kuu, na tumesikia kuhusiana na uwepo wa jiwe hili, namna ambavyo watu mbalimbali, watalii wa ndani na nje wamekuwa wakifika hapa kwa ajili ya kujionea jiwe hili. Naitwa GB Pazo, BMG Online TV ndio ambao unaitazama. Kipindi hewani ni Twenzetu, na leo tumefika mtaa wa Jiwe Kuu jijini Mwanza, ni manispaa ya Ilemela kwa ajili ya kujionea utalii wa ndani. Serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikihamasisha masuala haya ya utalii kupitia juhudi ama jitihada mbalimbali ikiwemo filamu ile ya Tanzania The Royal Tour. Kwa hivyo nasi hatuna budi kuhamasisha vivutio hivi vya utalii hapa jijini Mwanza. Huu ndio muonekano wake, niko juu ya Jiwe Kuu, tunaendelea kujionea. Ubizi ulioko hapa ni mkubwa sana mtazamaji. Ubizi ni mkubwa sana hapa, akina mama wakiwa wanaendelea na shughuli mbalimbali kwa ajili ya kutumia jiwe hili ama mwamba huu mkubwa kwa ajili ya kuanikia dagaa. Haya, kina mama, mama unatafuta kitu gani hapa eti? Habari, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Ashura kwa jina maarufu, ila jina yangu ni Asina Saidi. Natafuta msumari wa Mwanamalundi hapa aliogongelea akauacha hapa.
Ah, umeuona?
Huu hapa msumari wa Mwanamalundi ndio huo hapa alioacha kama alama zake. Huo msumari huo.
Huo ni msumari kweli?
Huo ni msumari kweli, msumari wa Mwanamalundi huo hapa, na inatakiwa muangalie na nyinyi wenyewe mtauhakiki muone kama ni kweli, maana ukiweka hata sumaku hapo inashika, ndio hapo
Ni msumari huo.
Na hata ukijaribu kuutoa naona
hauwezi ukatoka, kwa sababu aliacha ameugongelea, ndo alama zake.
Na ile miguu ambayo tumeona pale.
Ile miguu, ile mguu ni mguu mkubwa, upo mwingine mdogo huko hapo aliuacha nyao yake hapa, na pale kuna bao la Mwanamalundi pamoja na vidole vyake kwenye lile jiwe pale.
Kwa hiyo hizi alama tunazoona hapa ni miguu ya Mwanamalundi.
Ni miguu ya Mwanamalundi aliyoiacha hapo katika miaka hiyo,
Miaka mingi iliyopita. Unaweza ukawa na kumbukumbu.
miaka mingi iliyopita. Kumbukumbu ni kama tunazozikuta na sisi, na maana nitangia mababu zetu kabla ya uhuru.
Unasema kuna bao hapa.
Kuna bao na vidole vyake pale.
Twende utuoneshe mama, twende utuoneshe.
Twende.
Mkaiona.
Mtazamaji, nimekutana na mwenyeji hapa ambaye anasema maajabu ni mengi hapo, ukiachilia mbali nyayo za Mwanamalundi, pia aligonga msumari katika eneo hili kama ishara ya kuweka kumbukumbu. Lakini hivi sasa pia anasema kuna ishara nyingine ya vidole bao za Mwanamalundi. Mwenyeji wangu hivi sasa ni Mama Ashura. Tumezungumza na mtendaji, lakini pia Isaac tumezungumza naye, na sasa tumefika kwa okay. Kwa hiyo
Bao lake ndio hili hapa. Hii ndio bao la Mwanamalundi alioliacha hapa. Alipokuwa anacheza cheza huo usoro wake, na hivi ndio vidole vyake hivi viko hapa. Kwa hiyo hivi ndio vidole vya Mwanamalundi, kwenda huko ndo alama zake alizoziacha.
Kwenye hili jiwe hizi alama zinamaanisha nini?
Zinamaanisha, ina maana yeye hapa ndo alipokuwa akishika alama zinabaki vidole vyake. Ndo iliyokuwa nguvu zake, na hili ndo bao lake aliyokuwa anacheza hapa solo.
Umekuwa ukifanya shughuli gani hapa mama?
Mimi hapa ni mwanikaji tu wa dagaa. Naanika dagaa wabichi, naenda kuuza dagaa wakavu.
Kumekuwa na wageni mbalimbali wakija hapa,
Wengi sana sehemu mbalimbali.
na wakija hapa wanatamani kufahamu kitu gani?
Wanatamani kufahamu kwamba ilikuwa kuwaje mpaka akawa anaweka bao, alianzaanzaje vidole vyake kuviweka hapa mpaka vikaonekana kwenye jiwe, alifanya fanyaje. Kwa hiyo wanaeleweshwa ndo kama hivyo wanavyoeleweshwa kwamba aliweka kama alama zake. Na bao ndo hilo aliokuwa akichezea hapo usolo wake hapo.
Haya mtazamaji, tumemsikia Mama Ashura anatupa historia kidogo kuhusiana na Mwanamalundi, mtemi ambaye alikuwa na maajabu kidogo. Akipita sehemu hata kama ni kwenye mwamba, akikanyaga anaacha alama, akishika anaacha alama. Bado tunaendelea kujionea maajabu haya ya mtemi Mwanamalundi. Mama Ashura, una kitu gani cha kutuambia tena?
Lakini hapa sasa kulingana na watu uelewa wao, sijui wanakuwa wanafanya wanataka nini, wanakuja wanagonga gonga, wanaharibu, wanakuwa wanaharibu haribu hizi alama zake, sijui wanakuwa na imani gani ya.
Wananyofoa haya mawe hapa.
Wanaharibu haribu katika vidole vyake hapa.
Hapa sasa masuala ya kiimani, imani za asili zinaingia hapa.
Itakuwa ndio hivyo
Wanaamini wakichukua haya mawe wanayoponda ponda hapa wataenda kufanyia mambo yao.
mambo yao, labda wanafikiri kwamba watafanikiwa, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu wa maajabu sana kulingana na mambo yake tunayoyaona hapa.
Hapa sasa tunarudi pale pale ilivyosema mtendaji, eneo hili pengine linahitaji uangalizi kwa ajili ya kumbukumbu za vizazi vya juzi, jana, leo na kesho. Mtendaji, watu wanaharibu bwana alama za Mwanamalundi.
Hapa tumejipanga, tunataka tuweke mlinzi kwa ajili ya kuweza kutunza kumbukumbu muhimu sana za kihistoria ambazo ni kivutio muhimu sana. Na pia ninaomba watu wajaribu kuja kutembelea kwenye hili jiwe kujionea maajabu ya Mwanamalundi. Ni miaka mingi iliyopita na mimi nilikuwa sijazaliwa, hata babu yangu alikuwa hajazaliwa. Wakifika hapa ni sehemu ya kuweka kitabu cha kumbukumbu kwenye historia ya Tanzania na duniani.
Okay.
Alikuwa ni mtu wa maajabu makubwa. Alikuwa akisonta kidole chake tu kwenye ziwa, inakuwa njia watu wanapita. Alikuwa akisonta kidole chake kwenye mti, mti unakauka, inakuwa kuni watu wanatumia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapo ukiangalia kwenye jiwe unashangaa hili bawa alilitengeneza kwa kutumia njia gani. Na ukiangalia kuna msumari ambao ameupigilia kwenye mwamba na umeingia mpaka chini, na ukiangalia nyayo zake zimebaki kwenye mwamba. Kwa hiyo huyu mzee alikuwa ni mzee wa maajabu sana. Na pia watu wajitahidi kuja kuangalia jiwe hili la utalii ambalo ni jiwe la maajabu duniani. Ingawa Waswahili wanasema kwamba nabii asifiki kwao. Watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja, lakini watu ambao tuko kwenye ndani ya manispaa ya Ilemela na ndani ya mkoa wa Mwanza, lakini hawaji kutembelea hili jiwe.
Sawa mtazamaji, maelezo hayo kutoka kwa mtendaji. Hili jiwe ni kubwa, ni kubwa mithili ya mlima. Yaani ukitazama hili jiwe unaweza ukafikiri uko juu ya mlima, lakini ni jiwe kubwa sana kiasi kwamba Mimi mwenyewe kwa sababu sina tahadhari zaidi za kiusalama, naogopa kushuka kukuonesha zaidi hapo chini, lakini unaweza ukawa unajionea. Hapa niko juu ya mwamba. Sasa lazima nichukue tahadhari mtazamaji, kwa sababu ukiteleza hapo bwana, habari itakuwa ni nyingine kabisa. Lakini kwa kuibiebia, huu ndio muonekano wake wa hili jiwe. Unaweza ukawa unaona huu mwamba. Wasiwasi wangu tu ni hizi shughuli za upondaji mawe ambazo zinaendelea hapa zisije zikaathiri uoto wa asili wa udongo, matokeo yake mwamba huu ukaporomoka kutoka hapa juu ukaleta mambo ambayo yatakuwa ni tafrani nyingine zaidi. Haya, jiwe kuu ndilo hili. Niko juu ya mwamba nikikuonesha maajabu haya na simulizi hizi kutokea hapa Kitangiri. Kwa wale ambao hawajawahi kufika, basi hili ndilo jiwe kuu. Kama ambavyo nimekuwa nikisema, mtazamaji ambaye unafuatilia vipindi mbalimbali kupitia hapa BMG Online TV, hususani wale ambao tulianza pamoja na Twenzetu na hivi sasa ambao tunaendelea kujionea. Fikiria hapa tukipata drone tunaweza kupata picha nzuri zaidi ukaweza kujionea. Mbele yetu ni mwonekano wa ziwa Nyanza ama Lake Victoria. Huu ndio mwonekano wake na makazi jirani kuzunguka jiwe hili. Kwa kweli ni utalii tosha mtazamaji, ni utalii tosha. Kama bado hujafika basi unaweza kufika. Huu ni utalii tosha hapa Jiwe Kuu.
Kwa majina naitwa Joyce Godwin Tem, ni mkazi wa Jiwe Kuu.
Manufaa ya jiwe hili vipi? Uwepo tu wa jiwe kwenye mtaa wenu mnanufaika nayo?
Kwa kweli mimi sio mwenyeji sana, lakini kwa jinsi ninavyoona wanaonufaika ni wamama kama hivyo wanavyoanika dagaa zao, lakini hakuna kipato chochote kinachoingia serikalini, serikali ya mtaa wala wananchi hawapati faida yoyote. Sasa mimi wito wangu nilikuwa natamani bodi ya utalii au wizara ya utalii ikishirikiana na serikali za mtaa wafanye kitu ambacho kitawasaidia kuingiza kipato chochote tu kwa wale watalii wanaotoka nje, maana wanakuja wazungu, wanakuja watu kutoka nchi mbalimbali kwa ajili tu ya kushuhudia ili jiwe, yani kuangalia yale maajabu ya hili jiwe. Na mimi mwenyewe kama leo ni nane nane sijaenda kazini, nimeenjoy kwa kweli, nimefika hapa nimeona, nilikuwa sijui kama kuna msumari pale, nimeweza kuonyeshwa kuna msumari. Kwa hiyo ni wito wangu sasa serikali iangalie hapa kwa jicho la pili ili iweze kuingiza kipato kidogo. Kwa mfano kama hivi tuna mradi wa kituo cha afya pale. Nadhani hapa wangetengeneza kitu ambacho kinaweza kuingiza fedha, inaweza kusaidia pale pia kwa ajili miradi ya maendeleo. Tuna kituo cha afya, tuna kituo cha polisi pale. Hela zinapatikanaje? Hata hii pia inaweza ikachangia kupata pale kipato cha kuweza kusupport pale. Lakini pia sasa wito wangu mwingine mkubwa, barabara. Kitakachofanya sasa tukwame, barabara yetu sio rafiki, mazingira sio rafiki ya barabara. Na kuna barabara fulani imetengenezwa hapo ya mawe lakini inabomoka. Yaani ile barabara haijamaliza mwaka lakini tayari inabomoka. Kwa hiyo nafikiri wangefanya tu taratibu wakatengenezea barabara nzuri, wakatuwekea kitu ambacho hata kajumba tu lakini kakaa na usimamizi mzuri wa kukusanya kile kipato ili iweze kusaidia. Jambo jingine, maji. Tuna changamoto ya maji sana Jiwe Kubwa. Ule mradi utakapoanza pale, maji nitakuwa ni changamoto. Tukiwa tunapata maji vizuri, nafikiri ule mradi utaenda vizuri. Kwa hiyo hii pia iwe angalizo ya changizo la kuweza kukusanya chochote kwa ajili ya kuongeza mradi pale. Kwa hiyo nitoe wito na pia nijaribu kumuomba Mama Samia, rais wetu, mama yetu anatupenda, anatujali. Wizara ya utalii iangalie hapa, wasijikite sana kwenye Serengeti, sijui Ngorongoro. Hapa pia tunaweza tukapata pesa nyingi na za kutosha kwenye maendeleo ya eneo letu la Jiwe Kuu.
Shukrani sana.
Asante mtangazaji.
Haya, tumemsikia mama mkazi wa eneo hili akitoa ushauri wake namna ya kufanya ili mtaa ukanufaika na uwepo wa jiwe hili. Wizara ya Maliasili na Utalii, Bodi ya Utalii wanaweza kufanya kitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo hili linaleta manufaa zaidi. Mtazamaji, huu mwamba kwa kweli ni mwamba mkubwa kama ambavyo unajionea. Naamini kwamba unaona. Kwa hivyo kweli ni utalii tosha. Ni utalii tosha.
Huu ni utalii tosha maeneo haya. Basi bado naendelea kukupitisha wakati bado naelekea mwishoni mwishoni. Mzee alitaka kuzungumza kitu.
Naweza nikazungumza kitu jinsi ninavyojua hili jiwe.
Ndio. Ndio, tuambie wewe ni mzee wa makamo kidogo, unaitwa nani, umri wako, unafahamu kitu gani, historia gani kuhusiana na jiwe kuu hapa Kitangiri?
Mi naitwa Theodori Domisiani. Nimekuja hapa mwaka 1993. Hili jiwe nimekuta ni maarufu, watu wakija huku kulitazama, na warokole walikuwa wanalala hapa, wanaimba, wanakesha asubuhi na jioni. Alafu huwa linaleta wazungu wengi wanakuja kuangalia, na huwezi ukakosa wazungu kila siku unapokuja unakuta wazungu wanaondoka na kurudi, lakini huwa wanaangalia bure, hakuna chochote kinachonufaisha. Ukija siku kama siku za sikukuu kama Pasaka, Krismasi, Idi, unakuta watu wako humu na masoda na mabia wamekuja wananywea huku, lakini hayo yote yanafanyika bure. Sasa ningeshauri kwamba lifanyiwe matengenezo, wajenge, waliwekee utaratibu na kuweka utaratibu wa kutoza chochote ushuru ili liweze kuwa na mapato. Alafu kwa njia hiyo litatangazwa, hata wengine wasiolijua watakuwa wanatoka mbali kuja kwa ajili ya hili jiwe. Hawatakuwa hawa tu ambao wamezoelea. Nafikiri hili jambo ni zuri kulifanya na kuweka ulinzi wa kutosha kwenye hili jiwe. Mambo mengine yanaharibiwa, alama zinazoonekana zinazojulikana zinaharibiwa na watu ambao wana nia yao, sijui ni nia gani. Kwa hiyo wanafuta hizo alama, hazitajulikana katika siku za usoni. Tungeomba waliboreshe ili liweze kuwa alama endelevu katika dunia, siku za mbele liendelee kujulikana, iwe kama historia isiyoweza kufutika.
Na tukiwa hapa tunashuhudia Ziwa Victoria liko karibu kabisa hapa. Hapa maeneo haya tunaambiwa pia kuna mnara wa MV Bukoba.
Mnara wa MV Bukoba huko maeneo hayo waliuweka kama kumbukumbu, na watu wote waliofia kwenye hiyo meli majina yao huwa unayakuta yako hapo. Kila mtu jina lake wameandika. Ni watu wengi kweli. Kamnara kako hapo kamewekwa na nani na alama ya MV kenyewe kameli kamechorwa juu, kameninginia hapo.
Basi nadhani hapo pia mtazamaji, ni eneo jingine ambalo tutaweza kutembelea na kuweza kujionea kilichoko hapo. Haya mzee wangu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, tumesikia namna ambavyo mzee huyu ameweza kutoa ushauri kuhusiana na namna ya kuboresha jiwe hili, jiwe maarufu kabisa hapa Kitangiri jijini Mwanza. Naitwa JB Pazo, BMG Online TV ndio ambao ulikuwa ukiitazama. Hadi wakati mwingine, kwa sasa niseme bye bye.
Pamoja daima.